Hivi karibuni jarida la Forbes limetoa orodha ya mabilionea wakubwa barani Afrika kwa mwaka 2019. Mmoja kati ya walioingia kwenye orodha hiyo ni Mohamed Dewji ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited. Mo ameshika nafasi ya 14 akiwa ana utajiri wa dola za Marekani bilioni 1.9 ambayo ni sawa na shilingi za Tanzania trilioni 4.5. Forbes imemtaja tajiri wa kwanza Afrika kuwa Aliko Dangote kutoka nchini Nigeria. Dangote ana utajiri wa dola bilioni 10.3 sawa na shilingi za Tanzania trilioni 24.7. Ni mwekezaji mkubwa barani Afrika na anamiliki viwanda vya uzalishaji cement, kimoja kikiwa mkoani Mtwara nchini Tanzania. Viwanda vyake vinatengeneza hadi tani milioni 44 za cement kila mwaka na ana mpango wa kuongeza uzalishaji kwa asilimia 33 ifikapo mwaka 2020. Hata hivyo, cha kushangaza ni kwamba kwenye dunia ya leo sio tu binadamu ndio matajiri peke yake. Kuna viumbe wengine ambao wana utajiri mkubwa wa kifedha tofauti na unavyoweza kudhani. Juzi juzi tu baada ya kufariki guru wa masuala ya fashion Karl Lagerfeld aliyekuwa anaishi Paris, Ufaransa, kulitokea mijadala mitandaoni baada ya kuwekwa wazi kwamba Karl amemwachia paka wake Choupette urithi wa dola za Marekani milioni 300 ambayo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 720. Inaeleweka kabisa pindi watu wakishindwa kuelewa iweje mnyama wa kufugwa awe na pesa nyingi kiasi hicho ambacho wapo binadamu wengine hawawezi kuja kumiliki. Kwenye pitapita za kwenye mitandao nikakutana na orodha ya viumbe wanaofugwa, yani pets, ambao wanaaminika kuwa matajiri wakubwa duniani hata zaidi ya matajiri binadamu wanaojulikana. Mnyama wa kwanza duniani mwenye utajiri mkubwa zaidi kwa mujibu wa tovuti ya Compare the Markets 2018 Pet Rich ni mbwa aina ya German Shepherd ambaye anafahamika kwa jina la Gunther the Fourth. Mbwa huyu ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 375 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 900. Inaelezwa kuwa mbwa huyu ana wafanyakazi wake binafsi na anamiliki majumba kadhaa ya kifahari. Utajiri wake unatokana na urithi aliopewa na tajiri wa nchini Ujerumani Carlota Liebenstein. Ukiachana na mbwa huyu Don, pia yupo paka ajulikanaye kama Grumpy Cat kutoka nchini Marekani. Ana utajiri wa dola milioni 99.5 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 238. Grumpy Cat anapata utajiri wake kupitia matangazo mbalimbali ya biashara ambayo makampuni mbalimbali humuhitaji yatokee ili kutangaza biashara zao, kutokea kwenye filamu, vyombo vya habari, wadhamini na kadhalika. Yupo pia kuku ajulikanaye kama Gigo wa nchini Uingereza ambaye ana utajiri wa dola za Marekani milioni 15 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 36 ambao aliachiwa na mmiliki wake kama urithi. Mmiliki wake ambaye alikuwa tajiri mkubwa wa Uingereza ajulikanaye kama Miles Blackwell alifariki mwaka 2011. Hao ni baadhi tu ya viumbe tofauti na binadamu wenye mkwanja mrefu hata zaidi ya binadamu walio wengi. Pata stori hizi na nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.